Tanzania ni moja ya nchi ambayo imebarikiwa kuwa na watumishi wengi wa Mungu, hasa katika upande wa dini ya Kikristo. Yupo mtumishi aitwaye Askofu Gwajima. Najua watu wengi mnamfahamu mtumishi huyo, lakini hamjui historia ya maisha yake, hamjui safari ya maisha yake, kwa maana kuzaliwa kwake, kuingia katika skendo ya kutembea na waumini wake, lakini pia safari yake ya kuwa mbunge. Sasa basi, katika video hii tumekuandalia mambo mengi usiyoyajua kuhusiana na Askofu Gwajima. Wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Supa Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuanze. Askofu Gwajima, jina lake kamili anaitwa Josephat Mathias Gwajima. Alizaliwa mnamo tarehe 19 Disemba ya mwaka wa 1970. Hivi sasa ana umri wa miaka 54. Sehemu alipozaliwa ni jijini Mwanza nchini Tanzania, kwa maana Gwajima ni Msukuma kutoka Mwanza. Kama ilivyo ada katika nchi ya Tanzania, watu kutoka katika kabila la Wasukuma ndio wengi kuliko makabila mengine, kwa sababu mikoa ambayo Wasukuma wanapatikana ni mikoa mingi tofauti na mikoa mingine. Gwajima amewahi kunukuliwa akisema kuwa alipokuwa kijana mdogo mwenye umri wa miaka 15 aliwahi kupata jeraha la mgongo ambalo lilipelekea kumlemaza. Hivyo ndugu na jamaa walihangaika kumtibu ili aweze kupona jeraha hilo la mgongo ambalo lilimlemaza, lakini hawakufanikiwa mpaka pale alipoponywa kwa muujiza wa kimungu. Na hapo ndio akaamini kweli Mungu yupo na anaponya. Akajikita zaidi katika upande wa dini kutokana na muujiza huo ambao ulimtokea Askofu Gwajima akiwa bado kijana mdogo kabisa mwenye umri wa miaka 15 tu. Tafiti mbalimbali zinaeleza kuwa Askofu Gwajima alisoma shule ya Biblia nchini Kenya katika jiji la Nairobi, na mwisho wa siku akafaulu vizuri na kurudi jijini Mwanza na kufungua kanisa lake na kuanza kuhubiri neno la Mungu ama kutangaza neno la Mungu. Gwajima alipata wafuasi wengi jijini Mwanza. Hivyo kutokana na umaarufu aliyokuwa amejizolea jijini Mwanza, Gwajima aliamua kufungua tawi kwa maana kanisa lingine Musoma pamoja na Dar es Salaam. Gwajima alipofika jijini Dar es Salaam, huko ndio kufuru ya watu ilipotokea, kwa maana alipata watu wengi sana katika kanisa lake. Gwajima akaanza kujizolea umaarufu mkubwa sana jijini Dar es Salaam na nchi nzima ya Tanzania kwa ujumla na nchi mbalimbali za Afrika Mashariki kutokana na huduma yake ya kiroho. Lakini pia tafiti mbalimbali zinaeleza kwamba Gwajima ana shahada ya uzamili kutoka taasisi ya Biblia ya Japan na udaktari wa heshima kutoka katika chuo kikuu cha Omega Global nchini Afrika Kusini. Taasisi zote mbili pia hutoa vyeo vyao katika kozi za mawasiliano na dhidi ya michango. Kwa mujibu wa taarifa zake yeye mwenyewe Gwajima, karibia parokia 400 za Tanzania na nchi nyingine ni za kanisa lake la Utukufu wa Kristo Tanzania. Katika kanisa lake alilojianzishia, anafanya kazi kama askofu mkuu. Kanisa lake la Kuzaliwa Upya na Uzima linasema lina karibu wafuasi milioni 3 nchini Tanzania, kwa maana Gwajima ana wafuasi zaidi ya milioni 3 nchini Tanzania kupitia kanisa lake. Gwajima kutokana na umaarufu aliokuwa nao na kwa kuwa alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, aliamua kuingia katika siasa na kugombea nafasi ya ubunge kupitia chama cha CCM mnamo mwaka wa 2020. Ndipo ambapo Gwajima alijitosa katika siasa. Uchaguzi wa ubunge ambao ulifanyika Oktoba mwaka wa 2020, Gwajima alishinda ubunge wa jimbo la Kawe dhidi ya mbunge wa upinzani kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aitwaye Halima Mdee. Kwa maana Halima Mdee aligaragazwa katika kura na Gwajima. Baada ya ushindi huo kulitokea janga la corona, ambapo hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipinga vikali masuala mazima ya kuchanja chanjo. Hata pia Askofu Gwajima aliungana na Rais Magufuli la kupinga vikali suala la kuchanja chanjo. Lakini kuna skendo moja ambayo ilimpata Gwajima na ikasambaa Afrika Mashariki nzima ni skendo ya kutembea na kondoo wake. Ni moja ya skendo ambayo ilizagaa sana na wasanii mbalimbali wakawa wakiimba nyimbo kuhusiana na skendo hiyo ambayo ilimkabili Gwajima. Skendo ya Gwajima kutembea na kondoo wake ni skendo ambayo ilitumika zaidi kumtoa kwenye reli wakati wa kugombea ubunge, kwa sababu skendo hii ilitokea miaka nyuma kidogo kabla hajatangaza nia na kuchaguliwa kugombea ubunge. Lakini kwa asilimia 50 inasemekana skendo hiyo ni ya kweli, lakini pia 50 zilizobaki ni skendo hiyo ni ya uongo. Sasa hapo mambo yapo kati kati, ukweli haujulikani ni upi na uongo haujulikani ni upi. Hivyo mtazamaji, wewe utatuambia, je, skendo hiyo wewe uliisikia na je ina ukweli kiasi gani? Haya bwana, hiyo ndiyo skendo ya kwake Gwajima. Na pengine mtazamaji Bongo Super Media upo unajiuliza kuhusiana na familia ya Gwajima. Je, mtumishi huyu Askofu Gwajima amebarikiwa kuoa na kupata watoto? Hilo ni swali pengine ambalo umekuwa ukijiuliza kwa muda mrefu kweli kweli. Nikukumbushe tu mtazamaji, kama bado haujabonyeza alama ya kusubscribe, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Taarifa zinaeleza kwamba Gwajima amebarikiwa kuoa na kupata watoto. Mke wake anaitwa Pastor Grace Gwajima na amebarikiwa kupata watoto kadhaa. Hivyo basi, naye mke wa Gwajima ni mtumishi wa Mungu. Mtazamaji wa Bongo Super Media, tumeweza kumulika kwa na mtazamaji wa Bongo Super Media, hayo ni machache usiyojua kuhusiana na Askofu Gwajima, mtumishi huyo Mwenyezi Mungu, lakini pia ni mbunge kupitia jimbo la Kawe. Mtazamaji, wewe utaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na historia hii fupi na mambo usiyojua kuhusiana na Askofu Gwajima. Na je, unahisi Gwajima ataweza kurejea tena katika nafasi yake ya ubunge katika jimbo la Kawe kwa sababu atagombea pengine? Je, katika kura za maoni atapita? Lakini pia katika kura za wananchi atapita? Utaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment, pamoja na skendo ambayo iliweza kumkabili kuhusiana na kutembea na waumini wake. Je, ni ya kweli ama sio ya kweli? Andika pia maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Na kufikia hapa, sisi Bongo Super Media hatuna la ziada kuhusiana na historia hii ya Gwajima. Tukutane tena katika video nyingine. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.